Jina langu naitwa Elisha Janikila Bupolo, ni mkazi wa kijiji cha Mbaba, kata ya Kaniha, wilaya ya Biharamulo. Ni ndugu yangu Jaki, ndugu mtangazaji,
Ndio.
nimeamua kutia nia ya kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika kata ya Kaniha kwa nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Swala hili nimejitathmini, nimejihoji na kuona kwamba ninayo nafasi, ninao uwezo wa kukisimamia Chama cha Mapinduzi katika kata hii ya Kaniha.
Sawa.
Labda nieleze kidogo historia fupi ya maisha yangu katika siasa. Kwanza, wanachama, nilijiunga na Chama cha Mapinduzi mwaka 1984 katika tawi la CCM Mwasengela wilayani Meatu. Kadi ya sasa ambayo nilionayo ni AF 470 23 14. Uongozi katika nafasi zangu ambazo ni uongozi nimeanzia ngazi za chini sana. Nimekuwa balozi mwaka 1987 hadi mwaka 1992. Mwaka 1994 hadi mwaka 1994 nimekuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji katika kijiji cha Ng'anga wilayani Meatu, kata ya Lingeka. Mwaka 1994 hadi 99 nimesema nimekuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Mwaka 1999 hadi mwaka 2004 nimekuwa mjumbe wa serikali ya kijiji cha Mbaba, na hadi mwaka 2004 2009 mjumbe wa serikali ya kijiji katika kijiji hicho hicho cha Mbaba wilayani Biharamulo. Pia nimekuwa mjumbe wa halmashauri ya CCM tawi la Mbaba. Mwaka 2012 hadi mwaka 2017 katibu wa uchumi na siasa katika kata ya Kaniha katika wilaya hii ya Biharamulo. Mwaka 2014 hadi mwaka 2017 mjumbe wa serikali ya kijiji, pia mjumbe wa halmashauri ya CCM tawi la Mbaba, pia mjumbe wa kamati ya siasa ya tawi hilo. Tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2013 niliteuliwa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba kuhudhuria vikao vya Baraza la Katiba la wilaya ya Biharamulo ambalo lilikaa kuanzia tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2013 hadi tarehe 10 mwezi wa 7 2013. Na nitaambatanisha taarifa ya kuteuliwa kwangu. Taarifa ya kuteuliwa kwangu ni hii hapa, ndugu mtangazaji. Hii hapa. Hii ndiyo barua ambayo niliitwa kwenye kikao hicho cha mabadiliko ya katiba, Baraza la Katiba la wilaya ya Biharamulo. Barua yenyewe ni hii hapa ambayo niliteuliwa tayari.
Okay.
Na baada ya hapo mwaka 2016 niliteuliwa na mheshimiwa mbunge kuwa katibu msaidizi katika kata ya Kaniha na Nyantakala, wadhifa ambao ninao mpaka sasa. Kwa kulingana na maelezo hayo, ninaamini ya kuwa nafasi ya mwenyekiti wa CCM katika kata ya Kaniha ninao uwezo wa kuisimamia vizuri, kwa sababu nimekuwa mzoefu katika uongozi mbalimbali, nimesimamia mambo mbalimbali, nimesimamia shughuli za mbunge vizuri mpaka leo naendelea vizuri. Mheshimiwa mbunge anapata taarifa kwa urahisi, matatizo ya wananchi ninampa taarifa kwa urahisi. Pale inapotokea matatizo, pale inapotokea migongano kati ya wananchi labda na serikali, inapohitaji ufumbuzi wa mheshimiwa mbunge, mimi ndio ninayetoa taarifa haraka. Lakini pia kuna mambo ambayo ninayafanya. Mheshimiwa mbunge aliponiteua kuwa
Katibu.
katibu msaidizi, nimekuwa nikisaidia wananchi mambo mbalimbali, aidha kuwapeleka kwenye matibabu kwa kutumia pikipiki yangu nilionayo bure kabisa, bila kuwadai chochote, isipokuwa tu pale ambapo ninaponikuta sina mafuta, labda tu ninawaomba kitu kidogo kwa ajili ya kuchangia mafuta ili niwafikishe kwenye zahanati.
Ya kuweka mafuta.
Nimewasaidia watu wengi sana. Nimewasaidia watu wa Mavota, nimewasaidia watu hapa Mbaba, nimewasaidia watu wa Kaniha na sehemu mbalimbali ninapohitaji msaada wangu nawasaidia. Pia Nimekuwa msaada mkubwa sana kwa watu ambao wananyanyaswa. Wakati mwingine kuna watumishi wa umma, watumishi wa serikali ambao si waadilifu, wanakuwa wananyanyasa watu kwa kuwadhulumu watu haki zao. Nimekuwa msaada wao kabisa kwa kuwasaidia ili kusudi hawa watu wapate haki zao kwa urahisi. Kwa hiyo kwa muktadha huu ninaamini
Okay, labda mi labda na swali moja kwamba labda mpaka sasa hivi maana kwa jinsi ulivyoeleza naona una muda mrefu sana kabisa ndani ya Chama cha Mapinduzi.
ndio. Ndio.
Labda tangu ujiunge na Chama cha Mapinduzi haujawahi kubadilisha chama labda hata siku moja?
Nashukuru sana ndugu yangu mtangazaji kwamba mimi sijabadilisha chama chochote.
Ndio.
Mfumo wa vyama vingi umeanza mwaka 1992 na wakati huo tayari mimi nikiwa mwanachama wa CCM.
Ndio.
Sijawahi kubadilisha chama chochote. Chama changu ninakipenda, sera zake ninazipenda na ndizo ninazoendelea kuzitumia na kuzifanyia kazi. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, mimi sijabadilisha chama. Bado nina msimamo, bado nakipenda Chama cha Mapinduzi na nitakitumikia kwa mujibu wa katiba ya chama chetu, na ninakubali kuzitekeleza sera zote za Chama cha Mapinduzi.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo ninapokuwa mwenyekiti, kuna mambo ambayo ninategemea kuyafanya. Malengo yangu, lengo la kwanza ni kukisimamia Chama cha Mapinduzi kiwe imara zaidi katika kata hii ya Kania.
Ndio.
Lengo lingine la pili ni kufanya vikao vyote, mikutano yote ya Chama cha Mapinduzi ambayo imeainishwa kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi. Tumekuwa na mifumo mbalimbali, wakati mwingine viongozi tunajisahau.
Ndio.
Ndio wakati mwingine tunapofika kwenye chaguzi, mara nyingine labda tunashindwa kwenye chaguzi mbali. Kwa mfano katika kijiji chetu hiki sasa hivi mwenyekiti wa kijiji hiki ni mwenyekiti anayetokana na chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema.
Chadema, yes.
Hii inatokana na udhaifu
Sawa kabisa.
uliokuwepo huku nyuma. Ndio maana chama chetu kikapoteza nafasi hii. Pia katika kijiji cha Mavota vile vile tulishindwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa, mwenyekiti wa kijiji anatokana na Chadema. Kwa hiyo hili mimi ninaomba tu nitakapochukua na fomu na kuijaza, niombe tu wana CCM katika kata hii waniamini, nitafanya mambo makubwa sana.
Labda swali jingine, maana maana nimepeleleza nimeona kwamba mwenyekiti wa chama, mwenyekiti wa kijiji unaishi jirani naye sana.
Ndio.
Labda vipi, labda mahusiano pengine labda unamchukia labda kwa ajili ya chama au huo mwenyekiti, kuna mtu mwingine anaweza akawa mwenyekiti lakini sasa katika jamii yake anaishi na watu wa vyama mbalimbali. Kama vipi labda msaada ataupeleka kwa wote au ataangalia wana CCM tu peke yake?
Asante sana. Ninashukuru sana kwa swali lako. Mimi naishi karibu hapa jirani na mwenyekiti wa kijiji, ni tuko marafiki, tunaishi kiujamaa kabisa kabisa. Unajua siasa sio ugomvi.
Sawa kabisa.
Siasa ni tunashindana tu kisera, hatushindani kwa kugombana. Tunashindana kisera, sera yetu inasema hivi, wao sera yao inasema hivi. Kwa hiyo sera yao inapokuwa dhaifu tunawashinda. Tunapomaliza chaguzi tunaendelea kuwa na ujirani mwema, tunaendelea kuwa na ujamaa na masaidiano mambo mbalimbali. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kijiji tunaishi naye vizuri vizuri sana, lakini tunapofika swala la itikadi, mimi nabaki na itikadi yangu ya CCM, yeye anabaki na itikadi yake ya Chadema.
Sawa.
Lakini mimi lengo langu hasa ni kukifanya Chama cha Mapinduzi kiwe na heshima kabisa katika kata hii.
Sawa kabisa. Labda kuna swali ambalo hujalijibu ambalo nimeuliza kwamba utakapokuwa mwenyekiti labda unawaambia nini, pengine kwamba msaada utaelekezea tu katika watu wa vyama vyako, wa chama chako au hutabagua chama?
Ndugu mtangazaji, kwa swali hili mimi ni kujibu tu hivi. Hata rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Joseph Magufuli anasema hivi, maendeleo hayana vyama.
Ndio.
Na hili amekuwa akilisema sana katika mikutano yake mbalimbali, akimaanisha kwamba serikali inapoundwa na chama chochote,
Sawa kabisa. Sawa.
serikali hiyo haiwabagui wananchi kwa sababu ya itikadi zao. Mimi nitakapokuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kama ni kuhimiza maendeleo, nitayahimiza maendeleo kwa kata nzima, kwa wananchi wote bila kuwabagua. Hawa ni wanachama wa chama gani? Hawa ni watu wasio na chama? Hawa ni watu wa dini gani? Hawa hawana dini. Imradi Chama cha Mapinduzi kinawabeba watu wote, kuanzia ngazi Ya taifa, mkoa, wilaya, kata, hata matawi yetu.
Sawa kabisa.
Tuna viongozi wa chama, tunawashirikisha sisi tunaishi vizuri sana na viongozi wa vyama vya upinzani tunawashirikisha. Kwa mfano, juzi juzi Mheshimiwa mbunge alianzisha wazo la vikundi vya wachimbaji wadogo wadogo, na mimi ndio alinitumia ili kuviandaa vile vikundi kutoka katika kata ya Kania na kata ya Nyantaka, lakini bado sijawabagua.
Sawa.
Kwa mfano, kwenye kikundi chetu cha hapa cha wachimbaji wadogo wadogo ninaye mwenyekiti wa Mavota, ndugu Lucas Chakupewa, ambaye ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji anayetokana na Chadema. Pia ninaye mwenyekiti wa Chadema hapa katika tawi letu hili la Mbaba, ndugu Amos Andrea, naye pia ni mwenyekiti wa Chadema, lakini yuko kwenye kikundi chetu cha wachimbaji wadogo.
Sawa kabisa. Sawa. Sawa kabisa.
Ina maana haya maendeleo hayaji kwa sababu ya wana CCM. Maendeleo yanakuja kwa wananchi wote wanaohusika katika eneo hilo. Sitabagua, nitaendelea ila tu nitawashauri.
Sawa kabisa.
Unajua siasa ni kama dini.
Sawa.
Siasa ni kama dini. Ili upate wanachama unahitaji kwanza uwe mfano mzuri wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Unapoeleza hata sera za chama chako, watu wanapokutazama wanakubali kwamba huyu kweli anayosema ni ya moyoni. Kwa hiyo wanakubali. Ni rahisi sana kuwavuna wanachama wa vyama vingine. Lakini kama mimi labda nitakuwa na tabia mbaya, nitawabagua watu, hawawezi kukubali watu.
Sawa kabisa.
Mimi ni mfano mzuri sana katika jamii ninayoishi nayo. Na ninaamini kwa kuwa nimeshatia nia hii, nikichukua fomu ya Chama cha Mapinduzi, naamini wana CCM wataniamini.
Sawa kabisa. Okay, labda swala la kizushi labda, maana unajikuta kwamba labda niulize labda kwamba labda una wake wangapi? Maana unajikuta kwamba mtu mwingine labda kama ana wake watatu, wanne, watano, hasa anakuwa sio mfano mzuri katika kijiji chake. Labda una wake wangapi labda?
Ningeeleza historia yangu ya maisha yangu kwamba nilizaliwa lini, labda nikuambie tu kwa manufaa labda ya watazamaji na wasikilizaji ambao wanaweza kuiona hii.
Sawa.
Mimi nilizaliwa mwaka 1963.
Ndio.
Nilizaliwa katika familia ya watu wasio na dini za kisasa.
Sawa.
Walikuwa na dini zao za asili, lakini mimi nilijiunga na kanisa la Waadventista wa Sabato.
Sawa. Ndio.
Nikawa muumini mzuri, nikabatizwa vizuri, nikafunga ndoa ya mke mmoja.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kanisa la Wasabato kama inavyofahamika ni kanisa ambalo haliruhusu ndoa za wake wengi.
Sawa. Sawa kabisa.
Na mimi kwa kupenda hivyo, wapo wengine wanaasi na kuliacha kanisa wanaoa, lakini mimi bado nina ndoa ya mke mmoja na ninampenda.
Sawa kabisa.
Na sina mpango wa kuoa tena mke wa pili. Sina.
Ina maana tayari utakuwa mfano mzuri na wa kuigwa pia.
Sina mpango huo.
Okay, basi nipende kushukuru tu hayo maelezo, nadhani kabisa kwamba watu watayapata vizuri kabisa na wataona nia yako na kusudi lako.
Nakushukuru sana. Ndio. Ndio. Nia yangu ni niwe mwenyekiti niweze kukiimarisha Chama changu cha Mapinduzi. Nakipenda sana.
Okay, sawa kabisa.
Ninaumia sana ninapoona Chama cha Mapinduzi kinashindwa hapa. Kwa hiyo nimeona kwamba labda nikileta mawazo mapya, kwa sababu kila mtu anakuwa na njozi zake, anakuwa na mawazo yake kwamba mimi nikichukua nafasi hii, hili nitalifanya hivi, hili nitalifanya hivi.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo naamini mawazo yangu yatakuwa mazuri.
Sawa kabisa. Basi nikushukuru tu.
Asante.
Haya.
Asante sana.